Mnayoitumia hapa kwenye Nane Nane, kila siku mko kwenye vijiji huko mnahamasisha, mpaka leo kila mwananchi angekuwa anatumia mbegu bora, kila mwananchi angekuwa anatumia pembejeo bora. Kwa hiyo naomba wenzangu wakurugenzi, tujipange, tukatumie nguvu hii hii ya kuhamasisha mazao bora na upatikanaji na uvunaji wa mazao bora kama tuliofanya Nane Nane kwenye wilaya zetu, ili wananchi wote wanaostahili kulima mpunga wapate fursa ya kupata kulima mpunga na kuvuna kama mnavyofundisha hapa kwenye Nane Nane. Kama kuna fursa zaidi ya kulima mazao mengi zaidi katika wilaya zetu hawajui wananchi, tukawafundishe, kwa sababu wakitajirika wao ni manufaa ya halmashauri zetu, kwa sababu tutakusanya na kodi kule za mazao. Kwa hiyo huu ndio wito wangu. Mmefanya vizuri sana kwenye Nane Nane hapa kwenye kiwanja hiki, lakini na mashaka kwenye halmashauri kama tunafanya vizuri. Tunajua na tunafanya vizuri sana katika kukusanya kodi, lakini usimamizi wa mazao hatufanyi vizuri. Kwa hiyo natoa wito tuendelee kusimamia vizuri uzalishaji kwenye halmashauri zetu, na tuwe na bajeti ya kutosha ya kusimamia usimamizi wa mazao na kilimo na uendeshaji ndani ya halmashauri yetu.
Mtazamaji wa Busokelo TV, hivi ndivyo mgeni rasmi wa maonesho haya ya Nane Nane Nyanda za Juu Kusini, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amekwisha fungua rasmi maonyesho haya, na kubwa zaidi amejikita kwa halmashauri zote ambazo zimeweza kuhudhuria hapa kwa ajili ya maonyesho haya, kwamba haya mambo yasiishie hapa hapa viwanjani, bali hata kwenye halmashauri zao waweze kuwaonesha jinsi gani mambo yanavyoenda hususan kwenye kilimo, biashara. Kauli mbiu ya mwaka huu katika maonyesho haya ni kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Na Busokelo TV bado tupo katika maonyesho hayo mpaka siku ya mwisho ambapo tutakuwa tunatembelea mabanda kadha wa kadha kukuonesha kipi ambacho kinaendelea katika viwanja hivi vya John Mwakangale hapa jijini Mbeya. Endelea kubaki nasi Busokelo TV. Mimi ni Gerard Mwamwaja. Asante.